Asante sana maridadi. Na tunakuongelea moja kwa moja hadi upande wa Texas. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama kawaida ni DJ Khan Original manzi, mimi nakutombwa mara roho safi kibisha. Broken Path ndio title ya hili ya sinema. Na heri ya zinyizi tunakuja kupata John Young Bosch astari kwenye heri ya sinema. Jina la sinema utakuja kumtambua kama vile ukipenda Jack Hiroki. Ala, Daniel Southworth utakuja kumpata kwenye heri ya sinema akijulikana kama vile Yoshi. Na hapa kunayo hapa basi ukipenda familia moja ambayo inakuja hapa basi kuuza mtoto. Unaona yule jamaa anakuja kuuza mtoto namna hiyo. Oi, kana katiti kalikuja kuuza namna hiyo. Tahadro Nakamura Sony Season kati ya watu na ambao sasa utakuja kuwapata kwenye area ya sinema. Alright. Shinzo Spy Haya director akiwa hapa basi ni Clint Santos, Cody Sinchwaya na wakadhalika ukipenda. Sasa Maudhi anakasirika, anasema kiagenegere mtoto wangu. Aha, lakini ikawa namna hiyo. Producer Kamiri, Elon Artist na Jeff Odornogaya. Ana kadhalika. Kana katiti karibu hapo namna hiyo, kicheki vizuri tena zaidi ni mtoto na ambaye basi ni mchanga tena zaidi. Ni kana kadogo. Bololo yai. Shile Mezara. Producer Kamiri kutoka mwanzo na mwisho wa Mahindra Production. Kikosi cha kimamafia kinakuja hapa bila shaka basi ukipenda kununua watoto, na hasa hakuna mtu na ambaye basi anajua wananunuliwa wafanyiwe kazi gani. Ela, hebu basi tupate baada ya miaka kadha wa kadha. Ela, baada ya miaka kadha wa kadha tukuje tupate yule jamaa ambaye basi ukapata kwa mara kwa eti aliyeweza kuuzwa. Unaona? Aliweza kuuzwa na sasa ameweza kuwa mondo mogima. Huyu shokiripenda John Young Bosca. Jina la sinema ni Jack Hiroki.
So, I guess I missed a great game, huh?
Now we're gonna play again.
Sasa basi alikuja akapata koma na kweti namna gani? Ameweza kuama na mpenzi mtazamaji, huyu jamaa ameweza kuama mara 1000.
Oh, and
Hii sasa ni imekuwa mara yake mara ya 1000 kuweza kuama heri hizi.
to the
Unaona?
But,
Kwa miaka 9 sasa amehama mara 100,100.
Ah.
Haya, 100,100 na si unashindwa mara 100,100 imetokea wapi?
Not yet.
Sawa sawa.
That experience.
Huyu jamaa wetu baada ya hili kuripena miaka 9 ameweza kupata bibi pia hapa bila shaka basi ameweza kupata kamtoto.
When you're all the way out. Afraid of.
Unaona?
We'll adjust.
Ako na mtoto sasa.
It's
Bibi yake kwa jina la Lisa na mtoto kwa jina la Medi.
You ever need anything?
La, maridadi.
You just come right over, okay?
Sasa basi wameweza kutengeneza kasherehe, unaona?
You live again? We're just 3 miles.
Wameweza kutengeneza sherehe manake wa sasa hivi
I just
ili waweze kujuana na watu walio hali nyezi.
Life here, and I just
Ala, ulisikia kwamba na kwetu wao ni wageni, na kwa hivyo sasa wamepanga kasherehe ili waweze kujuana na hapa Beshukripenda maneibazu kripenda, unaona, waweze kujuana na majirani wenzao sha lule yai.
new construction. More than happy to fit.
Huyu ni best yangu anaitwa Niki, ameweza kunipigia, anatoka upande wa Korobia, lakini saa hizi sitapokea hizo simu, unaona?
Oh, no. Timer.
Vile waliweza kumwambia namna hiyo.
I was gonna say, those things aren't worth a damn out here. Yeah. That's
Waliweza na kubonga huku kando kibisha basi.
The chicken's ready, so excuse. Okay.
Sherehe na ambayo basi iliweza kuhakika imeweza kutengenezwa ikaweza kuwa sasa imepangwa ikapangika.
Excuse me.
Na mpenzi mtazamaji, ukiama unafaa kuja kutengeneza kasherehe kamoja. Kama umehamia mahali unatengeneza kasherehe, unaona? Sasa basi anakuja kwa bwana bibi yake namna gani? Tafadhali tafadhali usitake kuja kusema ati kwamba na kwetu tunakuja kuhama.
It's not that.
Mimi nimeona majirani hapa beshini watu na ambao hakika wanasaidia. Kwa hivyo hatupaswi kuhama. Sasa ukisema tuhame unataka kunikasirisha.
Wanted to move out here.
Lakini jamaa wetu anamwambia mimi, unajua ile kazi yangu ya kuchunga ng'ombe na kuchinja ng'ombe, sasa hivi tunafaa kutafuta mahali pengine.
Here. Look.
Unaona? Anamwambia Tunafaa sasa kutafuta mahali pengine. Lakini sasa alikuja kabwa namna gani? Mr. Carrigan anakuja kumgoja ukipenda mtoto aweze kumpeleka pale ukipenda shuleni. Kwa hivyo unafaa kwenda kubonga naye mtoto wako ukipenda Midi.
Maddie!
Acha niende nikamwone Midi.
Maddie!
Unaona? Alikuja kwa rumu yake ukipenda Midi. Lakini sasa ili ujue huyu jamaa wetu anaheshimu mtoto wake.
Hey, can I come in?
Alikuja kumwambia namna gani? Alikuja kuomba ruhusa. Ha? Sasa hiyo ni kitu mzuri. Ati kama ni yule Mjaluo sasa ukienda unasikia
Nervous?
ngate ni ngate ni ngate.
It's okay if you are.
Richard Mateka hii. Naona stukia wewe sasa umegongwa ngumi. Hujawahi cheza.
Never.
Hapana cheza. Kwa hivyo yeye ako na heshima sana kwake ukipenda mtoto wake, na kisha na maana alikuja kumwambia wewe ukienda shuleni enda usome kabisa, utie bidii.
Eyes. And think of something that makes you like when mommy and
Unaona? Aha. Akamwambia sasa, unasikia mimi je, babako anakupenda.
Daddy.
La.
Oh, but you can call us every day.
But what if I don't make friends?
Lakini daddy, nataka ni uniambie, unipromise, uniambie kama hautakuja kuhama. Sasa hii kuhamahama inanifanya nisiweze kujua hesabu. Unaona? Inafanya mimi nisijue hesabu. Sasa at least usipohama nitakuja kujua 1 plus 1 is equals to 1. Unaona? Eh? Iko hivyo.
I love you, Daddy.
Yeye anakupenda sana.
She's not right without Mom.
What? Ati two ones? Eh? Aha. Wewe bana jua kucho. Wewe bana ni nini? Akaambiwa sasa unasikia? Mr. Carrigan alikuja akapatiwa mtoto manake sasa ndiye anafaa kumpeleka pale ukipenda shuleni. Na anapelekwa boarding school. Unaona namna hiyo. Yule yai.
And promise me that you will behave yourself.
I promise you, hatutakuja kuhama.
I promise. I love you too.
Aki daddy usikuja kuhama, unasikia? Aha. Abo, gai. Iko hivyo. Barabara.
All right, let's go.
Come on, girl, let's go.
Huko walikuja kumwaga mtoto.
Go, go, go!
Huko basi Mr. Carrigan kumsalimia.
Thanks again, Bob.
Akia we agagagai.
Ow.
Na uko na nguvu bwana.
A bit.
Achana na bwanangu, bwanangu anakuwa ananga nguvu, ni mtu wa kuchinja ng'ombe. Eh, iko hivyo.
Ah,
Haya, sawa sawa. Huku basi Mr. Carrigan alikuja kumchukua mtoto ampeleke pahali kupenda shuleni. Ala, namna hiyo huko basi wakiacha kumwaga ukipenda mtoto wao. Welela. Sasa naona alikuja kwa hakika tusihame, tuishi area zenye hizi, tuishi area zenye hizi.
College.
Kuhamahama haitasaidia. Kwa hivyo sasa tunafaa kuporea area zenye hizi. Ulole yaye.
And everyone kept commenting on how young you looked.
Nyakati zile za usiku siku sha.
I think it's because you're
Ndio basi wamekuja kuporea sasa, na tangu waweze kupatana na huyu ukipenda bibi yake kwa jina Lisa. Lisa anajua kwamba alikuwa bwanake yeye anafanya kazi ya kuweza kuchinja ng'ombe na kuuza ng'ombe. Ala, lakini ndugu brother, mpenzi mtazamaji, nataka ujiulize kwa nini huyu jamaa wetu anahamahama?
Out here. Be good.
Regardless.
Ha? Kwa nini anahamahama? Mwanzo hii sasa imekuwa sasa mara yake 1000 kuhama. Unaona? Sasa angalia bibi yake anamwambia akiagai. Huyu mtu akicheza na huyu akiagai, akiagai. Huyo direct ni kufa. Haya, nampeleka kwa kichinjio yake ukipenda Maina wa nyama. Kululu yaye. Atakagi mchezo.
What is
Unaona? Na ataki mchezo. Sasa alikuja kwa bwana mrembo.
Do you really?
Naona tuame. Huh? Naona tuame.
What about you?
Atawaruga atia.
I don't know.
Nataka tuame mahali na ambapo sasa tutakuja kupata kondoo na mbuzi wengi sana.
I guess.
Past 2 years.
Mwanzo kazi yangu ni ya kuchinja na kuuza.
We've been through.
Unaona? Anamdanganya tu. Sasa itakuwaje?
Sorry. I'm sorry I brought it up again so soon. I am.
Lakini Manzi alikuja kumwambia namna gani?
I just can't help.
Mimi nimechoka. Yo, Kila saa, kila mara ni kusema sasa sasa tuame, tunaenda wapi?
Nice Are nice.
Umestukia kwamba na kwetu tulikuwa upande wa Japan, upande wa Colombia, Los Angeles, London, kila mahali tulikuwa.
See myself in here and growing place. Full and safe community.
Sasa tumetembea tukabakisha upande wa Ruiru, eh? Na unasema tuame tena.
Very few come.
Kitu na ambacho basi mimi siwezi nikakubali hata kidogo. Kwa hivyo alimuomba sana sana ukipenda Jack Hiroki, na akamwambia kwamba na kweti sasa tunafaa kuishi area zenyewe hizi. Mimi sioni mahali hapa pakiwa hapa bishi kupenda.
Just don't want to
Pakuwa hapa bishi ati kuna ubaya wowote, tunafaa kuishi area zenyewe hizi, na kwa hivyo mimi siendi mahali. Haya. Lakini Jack Hiroki anaona akiagi ache tuame. Anamwambia wache tuame mwanzo, hakika mambo yanaweza kuwa mabaya. Haya, anamuuliza itakuwa mabaya namna gani? Mabaya kitu gani? Namna gani?
And followed
Na wewe kazi yako ni ya kuchinja ukipenda ng'ombe na kuuza ng'ombe. Hakuna.
Trust you.
Anamwambia sasa lazima tuweze kuporea area zenye hizi.
Sometimes I don't even know what's going on in that head of yours. But I go along with it because I love you. And even if you said in a 6 months' time or a year's time that you had to move again,
Ya, tunafaa kupolea area zenye hizi.
Let's do it.
Hakuna haja tuweze kuondoka.
But I really don't want to.
Nimechoka na hiyo safari. No. Majirani ni watu na ambao hakika basi nimeona hakika wa area hizi ni wema.
You
Ala, kwa hivyo tunafaa kupolea area zenyewe hizi. Mwambia sasa, kama unasikizanga nyimbo zake ukipenda, huyu jamaa anaitwa nani?
No more packing.
Bigi Bigi. Sasa akamwambia Bigi Bigi ametoa wimbo ingine hapa, ni latest. Akamwambia sasa usikia namna gani? Jaba ni kurute wira wina ngoma.
Ours.
Lakini akamwambia sasa sikiza,
This is us.
mimi hakuna mahali tutaheri, tukaheri nyinyi. Aya, sawa sawa basi tunazie nakwambia namna gani jo. Right, safi kibisha. Kwa hivyo sasa basi alikuja kumwambia namna gani, hakuna kuondoka, sisi tunaishi hapa hapa. Na mimi nataka ujue kwamba nakweti mimi nakupenda tena zaidi. Wewe tu ndio sasa huo unafanya mimi niishi.
Exactly what we are, right?
Mwambia sasa unasikia kwamba nakweti mimi eti oh. Wewe ni kama mimi nitaishi hali zenyewe hizi. Wewe tu ndo sababu niko huwai. Ala, maridadi. Asante sana. Maashdada. Sodakta. Alright. Asante wiga. Kuja kumwambia namna gani sasa? Sasa baada ya kuweza kutulia namna hiyo basi.
We got it on that game room.
Oho.
Game room? You wish. Nursery.
Waliweza na kuja kufanya namna gani? Mwanzo amemwambia kwamba nakuta hakuna mahali na ambapo tena na hakuna mahali tutaweza kuenda tena. Sasa tunaporia heri hizi. Sasa waliweza kulala na jamaa wetu akaanza kuota.
I do something about that.
Jamaa wetu anakuota, anaota, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hii ni ndoto, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mwanzo aliota mama anakatwa shingo. Anakatwa shingo. Wa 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 wewe keke. We. Unaona? Akaamuka. Alipata sasa ni asubuhi na mapema, ani alfajiri. Asubuhi na mapema alfajiri kipinda. Alipata kwamba na sasa hapa bishukuripenda. Nini? Ni mwendo wa saa 11:22 per kipinda. Ala. Sasa basi alikuja kuna uso wake, manake sasa hivi ameota ndoto na ambayo basi ya kushtua sana sana. Ala. Aliamua Sasa kuchomoka nje aangalie kwenye sasa kuko hii namna gani. Ni asubuhi na mapema, ndugu brother, mpenzi mtazamaji. Ai, lakini alisikia kuna kitu na ambacho kilipita. Alisikia kuna kitu na ambacho basi kiliweza kupita namna hiyo. Sariamua kuja kukiangalia basi. Mwanzo amesikia kuna kitu na ambacho basi kimeweza kujongelea staili namna hiyo. Walala yai. Acheki ruti kando kabisa basi aone kana kwamba basi kupata kitu fulani. Akaingia kwa room yake kupenda Mayday, akapata kuna kitu na ambacho kinaendelea area hizi. Unaona? Lakini kuna kitu ambacho ameweza kukishikia. Welele yai. Ameanza kukasikilizia na kwa hivyo jamaa yetu akaanza kuchomoka moja kwa moja pale ukipenda nje mwa nyumba. Kuja kuchomoka mwanzo sasa ni asubuhi tu nakwambia. Aha. Akuja kuamuka story namna hiyo. Aha. Lakini kuja kupata heri hizo akaona mataa imekuja kuwakishwa, ina maana sasa hata bibi yake ameweza kuamuka. Ala, maridadi. Ina maana sasa pia bibi yake ameweza kuamuka. Mwanzo ni asubuhi na mapema. Sasa bibi yake alikuja, akapata bibi yake anasoma kitabu pale. Sasa bibi yake alimuuliza, sasa ulikuwaga unaenda wapi mapema hivyo? Akamwambia unajuaje? Mbona umeamka mapema hivyo? Akamwambia sasa hiyo kazi yetu ya kuchinja ng'ombe na kuuza ng'ombe tulikuwaga tunaamuka mapema, lakini kidogo hivi Kioko akakuja na akamkata manzi. Unaona? Kioko amekuja na akamkata manzi. Ulilia na ako na daga. Sasa jamaa yetu nakabiliana ni yule ukipenda gaidi. Ulululu yai. Nikujuze mapema kwa mapema, hapa kuna kikosi cha kichanga kimeweza kukuingilia heri zenye kimetumwa kiweze kumtambaliza jamaa wetu. Ikabaki sasa ni kitanzi rana kimbia, lakini manza anakuja kumwambia namna gani? Skibi wale la yai washalala. Ikabaki kwa mwanzo kwa hiti kitanzi washalala wa chunga do manzi kimbia. Oi, maskini wa Mungu. Jamaa yetu sasa yakabiliana na yule kipenda Kioko. Kioko kimbia. Jamaa yetu ana peto baya makosha. Anza kwenda kujaribu kwepa, akapatana na Mutuku. Oi, Mutuku ndiye huyu, na Mutuku ni wale ukisikiaga watu wavuta bangi makosha. Yana kuja pana rasta man kripenda ja rasta yana kripenda. We, gai gai gai. Na Mutuku sasa akafanya makosha. Mwito akacheka kona kwa mara kweti bibi yake anakuja kutambarizwa na huko amepepetwa mbaya makusha, akajama kwanza bibi yake pato kofi. Ala, itakuwaje? Alikasirika. Mutuku wekatia. Mbona unafanya hivyo? Kioko kando. Kisha Mutuku kutu hapa. Mutuku ati nikwambie, achana na bibi yangu. Kawagethea jamani, ni mali na ni mali yangu. Akamweka mwanzo kando, lakini sasa magaidi waliweza kutomwa Jack ukipenda daga, naye akajua kwamba ati mimi mtu wa kulisha ng'ombe nani? Kulisha ng'ombe ama kuuza ng'ombe kitu gani? Mimi I am very dangerous modo. Enesha Mutuku, Mutuku pokea madondi kanyagwa. Gai, huyu ni mtu wa kulisha ng'ombe ama kuuza ng'ombe? Ikwathuka Kioko Mutuku ikarani sangoni iko hivyo. Aha, yeah. Ikwathukire tene tene. Aiona hii sasa wana venye wanapokea we hapa mateke Mutuku Kioko moka hoka kwike atia. Sasa mazi ndiye anashindwa mtu wa kulisha ng'ombe na kuuza ama kuchinja ng'ombe anapigana namna hiyo akitoa ujuzi wa namna gani? Wapi tena? Elia.
Kioko, nimekuonya Kioko. Kai, unaona jamaa wetu anapigana kificha. Unaona? Anajua. Mutuku akaamuka tena. Tuepe. Manzi tuepe. Mutuku ndiye huyu na Kioko. Kuja kumficha manzi akabaki sasa. Kwa hichi sasa ni kitanzi. Ai. Vita nakwambia basi ukipenda kule hiji. Manzi anasema kiaga, usijaribu kuangamiza bwanangu, unajua kwamba na kwa eti yeye ni mtu kulisha kondoo, kuuza ng'ombe na kuchinja ukipenda. Wa, namna hiyo. Sasa alikuja kutafuta kupenda sasa bunduki sasa aweze kulitengeneza. Ala, naye Mutuku anaumwa, anavunjwa, lakini asikii. Mutuku na Kioko hivi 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 ya kichwa chi akaondokea. Lele yaye shalala. Hapa basi imebakia ni kitanzi, ndugu brother, mpenzi mtazamaji. Kioko chini. Anapigwa kama penalty. Kucheki basi wameweza kutamburuka namna gani? Cheki na kuona kwamba kweti sasa wameweza kutoroka. Walele yai washalala. Lakini bibi yake ako na swali.
Jack!
Jack! Rudi heri ni hizi. Bibi yake tu ako na maswali anajiuliza. Itakuwaje?
What's happening? Who are you?
What's happening?
They want? Focus!
Hao ni watu sasa. Unajua hawa tulikuwa tunauza ng'ombe pamoja. Na sasa wamekuja.
You know those How do you know?
Hawa. Na hao wengine sasa walikuwa ni wezi. Hawa walikuwa ni wezi wa ng'ombe. Unajua mimi ni sasa huwa nauza ng'ombe. Hawa watu sasa ni wezi wa ng'ombe.
I'm not gonna let
Lakini anamwambia Kerry, niambie ukweli.
I'm not gonna let them hurt you. Okay. All right. I need you to follow me. Okay? Stay calm. Stay
Stay calm and follow me. Kiaga mimi. Sikiaga sasa. Hata kama unanipenda kama sukari. Ai, hapana. Hapa ni kubaya, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Nyakati za asubuhi asubuhi. Nyakati zile za asubuhi asubuhi ukipenda. Bado wanaosakanya wale magaidi na kwambia namna gani? Yeta. Walele yai ni kwa cheki cheki namna hiyo waweze kuwatafuta na kwambia namna gani jo. Yeta. Wako wapi? Wako area zenye wizi na wako ndani ndani kabisa kabisa jo. Yeta. Namna hiyo sasa ni kuweza kuwatafuta wakiwa ridho na kwambia namna gani sasa. Lakini hapa chini alikatwa mguu. Oi, kwa chini nakwambia namna gani? Yes. Weza kuchomoka gaidi na kwambia kauzi hatari kubwa. Welele, kuna jangili mwingine sha mafia tena. It's been a while. Long time manzi tu tuonana mapema. Unaona? Hapa ni kubaya, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Why? Jackie ni ajaribu sasa aweze kujitetea. Mwanzo asipojitetea hapa atakuja kuangamizwa. Manzi anajaribu sasa kuja kupigia wanapolisi, lakini sasa hata simu imeweza kuja kuharibiwa. Mulolo ya. Sasa hakuna kitu na ambacho kinaweza wasaidia. Mwanzo akina Mutuku na Kioko wakakuingilia. Mulolo yai. Kioko na Mutuku wakaweza sasa mama anajaribu sasa kutumia vikombe, sahani ya kila kitu homa. Kijiko sasa hawezi kuwashambulia ukipenda kina Mutuku. Mulolo yai. Nayo ukipenda Musyoka anampeleka jamaa wetu mbaya makosha. Nyonga jamaa wetu. Oi, Musyoka. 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 Yani nikuulize kitabu sasa. Kwa kanasomea wapi? Ngoja kidogo ile. Musyoka ana Anawekelewa anamuingilia. Moja, mbili, tatu, namna gani? Jamaa wetu huyo pia ni mafia daga oka okaishi kuja sasa. Aya, maskini chunga wetu pokea zake. Sana mazi ni kuchukua vikope, sahani aweze kuwakelea ukipenda kina Mutiso. Mutuku na Kioko, lakini mama pato dondi enda kuikio. Okay, Mwito kajamu, huyo ni bibi yangu mnamchezea. Inye utapenda Choka amenyongwa tutupanishwa. Oi, ngongo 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 inawo. Aha. Ni kitanzi hato mateke na nimejam kimorino ai ai, itabidi mwachane na mimi brother, mpenzi mtazamaji, walele yai hapa kuna kitu cha kuweza kuonana namna gani, ni kuweza kuwapeleka moja kwa moja sasa hivi kitanzi jo cheki cheki yeta, hakuna haja ya kuweza kuwasamea kama huyu moti kipenda Musyoka utakuja kupenda Musyoka utapenda sha. Pande mwingine sasa akasikia kwamba kwa bibi yake anapiga mayowe. Ah, Jackie, Jackie, kuja uniokoe. Aha, makosha aliweza kujamu hato mateke. Sasa kina Kioko wakiwa na Mutuku wakajamu. Unaona? Sasa haka kanakuwa na sura baya huyu ukipenda Kioko akamunyonga mazi yetu. Oh, Elisa. Elisa amenyongwa stedi kama hiyo. Sasa hiki nacho kikaamuka kikaona Kioko Mutuku. Oi manzi. Alikuwa kamenyongwa tena mbaya makosha jamaa wetu na akajamu. Ah, ato dropping kick. Lele yai washalala akianza kupata namna gani pale kuruti kando manzi yetu sasa ni kwepa, wakamfuata. Unafuata mnafuata nani? Washalala kisha wakizi zao sasa maridadi na kinachapo kinaamuka hawa wasikiage mwanzo sikia wametrainiwa kuua mwanzo, they are mafians. Manzi kuanguka stedi namna hiyo, manzi kuanguka stedi namna hiyo, alipatana na gaidi wa kike Jito ululuyaye, alipatana na jangiri jangiri na ambaye sasa ako heri zenyewe hizi. Alijaribu na kutoroka, akaamua sasa kutoroka sha ululuyaye. Aha, wale wengine sasa nao wamemkalia jamaa wetu. Wah, ni kubaya. Jack Hiroki sasa ni watatu, sasa ni watatu, na upande wa nje kuna mmoja, lakini aliwauliza ni nini mnataka kutoka kwangu? Ya, tunataka uhai wako, tunataka kukuangamiza. Welele. Na kwa hivyo sasa jamii tunayokawabia kuniangamiza nayo, hiyo sasa ni ndoto, hiyo ni ndoto, hiyo ni ndoto sasa. Welele yaye ndi kazi. Kioko, Kioko tupo kando. Aha, naye maskini mazi yetu ajaribu kukimbia, lakini yeye hawezi kukimbia, manake ameweza kukatwa mguu na anafuatwa nyuma na yule kipenda gaidi. Walele yaye Mutuku jamaa wetu hata aone sasa mazi yake anakuja kutabarizwa. Lisa alitoka na wazimu. Nyinyi mtaachana na mimi, itakuwaje? Wacha sasa gaidi naye achomoe kipenda daga, akachomoa daga hawezi kumtabariza. Acha nini, na mimi nimetoka na wazimu. Ala. Kioko Kioko, nimekwambia namna gani? Achana na mimi, na mimi niweze kutabruka, niweze kuona ukipenda mazi yangu. Mwanzo alikuja kumuokoa. Wacha sasa akuje uweze kutazama yule na ambaye sasa anapigana naye, kumbe anamfahamu mwanzo bado. Upande wa Japan walikuwaga wako pamoja. Huyu basi ni ukipenda, jina lake ni Sakura. Sakura huyu ndio alifanya uweze kuniacha. Sasa sikiza venye manzi alikuja kuambia wenzake, muoeni. Makosa. Gaidi sasa akaweza kutoa kupenda oda zimeweza kutambarizwa mwanzo usikia kwamba na kwetu yule manzi alikuwaga girlfriend yake wakiwa upande wa Japan walala. Na jamaa wetu sasa kwa hapa basi katikati wa magaidi wake kupenda, katikati wa magaidi kupenda wana ukipenda walele yeye Kioko. Kioko ndio sasa anaonewa. Kioko akiwa na Musyoka na Mutuku wamebakia heri nyingi. Oi Kioko. Kioko kila saa mara mara ni kuanguka. Chunga jamaa yetu mwanzo hao pia na mamafians. Jamaa yetu alipata toro ya kichwa. He. Mutuku. Mutuku wao ndio wanajifanya jambazi kubwa. Eh? Mutuku. Jamaa yetu chunga. Hawa ni mamafians. Walele yai. Hawa ni mamafians. Oi. Akaangalia kapata.
楽しくなりそうね。
Mimi sitaki kukuangamiza, lakini kwa sababu nilikuwa nakupenda, nataka nikuangamize. Eh? Aliachiwa Sakura, maskini wa Mungu. Jamaa wetu sasa ni apigane Sakura, na Sakura anamwambia kwamba kweti mimi nakupenda, lakini ninakupenda nataka nikuangamize. Sasa hivi nakupenda, nataka nikuangamize.
It's alone.
Aki tafadhali.
Let's go!
Nyinyi endeni. Kwa nini sasa mkuje kuniwinda? Oi. Jamaa wetu sasa tu inabidi sasa uweze kupigana na wale magaidi, manake sasa ana otherwise. Mwanzo utapata bibi yake hawezi hata kuepa. Olele yaye. Sakura. Maskini jamaa wetu na ako na injuries. Ako na mainjury ukipenda. Ela. Anapokea kupokea. Welele yai. Jamaa wetu anazipokea ukipenda, maskini wa Mungu namna gani? Yeta. Oi. Jamaa wetu wale magaidi wamemweza tayari, manake sasa ukapata kwamba kutakuwa na injuries. No, hakuna kitu na ambacho sasa anaweza fanya. Walele yai. Mutuku akamwambia namna gani? Umenipiga sana sana ukipenda. Oi, jamaa yetu. Jamaa yetu maskini wa Mungu anajaribu yake ya kutosha, lakini wale magaidi wamemweza tayari, hana nguvu ya kuweza kupigana na wao tena. Oh, lele yai. Anajaribu lakini wapi? Washalala. Jamaa wetu aliona heri sasa hawezi kuepa, manake sasa akiendelea kuporea heri ya zinyizi ai watamwangamiza. Sasa aliamuka akimwambia ai aki tuepe. Tuepe. Sasa bibi yake nikimwona anamwambia akirudi kidogo uweze kuwapiga piga. Ati nirudi. Unaona niko karibu kuuawa na unasema nirudi. Hapa hapa siwezi nikarudi hata kidogo. Hapa naenda bio. Lakini bibi yake hata kwepa na anashindwa. Ulele yai.
Come on!
Come on. Akirudi uweze kuwapiga piga. Rudi tu uweze kuwapiga piga, wanatufuata. Ehe. Inabidi sasa anaona yake bibi yangu ni kilimo. Wacha nibaki sasa niweze kuwapepeta. Lele yai. Akina ukipenda Mutuku na Mutiso na Musyoka. We. Mutuku, Kioko na Musyoka. Wako heri zingizi na sasa wamemkalia jamaa wetu Choki maneno. Musyoka.
Musyoka. Maskini jamaa wetu pato si walele yai. Kioko juu. Cheki Kioko venye aliteremshwa. Kioko, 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 Kioko. Kioko. Kioko ni ukwira hii. Teremka namna hiyo. Mutuku ndiye huyu. Mutuku sasa ndiye huyu. Mutuku, Mutuku, Mutuku. Kamatwa. Cheki maneno. Pato mateke. Kisha Munyo. Itakuwaje unanyamba? Unanyamba mtu namna gani? We, chunga maneno. Kisha wateremsha ukipenda ile ukipenda namna gani jo? Namna hiyo. Akaamua sasa nianze kutamburuka, manake sasa hapa peshi hakuna lingine. Mwanzo hakika basi kiendelea kupora heri zenye hizo watakuja kutambari. Sasa walikuja kutafuta mahali fulani pa kuweza kujificha kiasi, waweze kupunga hewa, waweze kupata ukipenda nguvu kiasi. Alala. Magaidi nao sasa wakajitayarisha, wakapata masilaha, panga na kadhalika. Akasema pita kipande hiyo, Mutuku pita kipande hiyo, Mutiso, Musyoka na Kioko na Sakura kapita kipande ingine. Walikuja kupata kabisa fulani heri zenye wakacheki namna hiyo na wakaamua sasa kuweza kupora heri zenye hizi mwanzo. Hakika basi mambo na ambayo iko heri zenye hizi si mambo ya kawaida. Ololea. Lakini bibi yake anakuja kuangalia, anaona kiaga hii itakuwaje? Itakuwaje mtu na ambaye sasa ni wa kuuza ng'ombe na kulisha mbuzi na kuchinja ukipenda kondoo anakuja kufuatwa namna hiyo, na tena watu wanataka kumwangamiza. Lakini jamaa wetu anakuja kumwambia namna gani? Hawa tu ni wezi, wezi wa ng'ombe. My dear, hawa tu ni wezi wa ng'ombe. Ai, hapana.
What do they want from us?
Ni nini wanataka kutoka kwetu?
Jack,
Jack, niambie.
Look at me.
Lakini alimwambia ushireti hata nakwambia tu ni wezi wa ng'ombe. Unajua tunakuanga na mbuzi wengi sasa ni kama walikuwa wanakuja kuiba mbuzi, unaona? Ehe. Sawa tu.
Talk to me.
Talk to me.
I can't.
Why not?
Because I can't!
Namwambia mimi sisi nikakwambia kitu namna hiyo mwanzo, nikikwambia wao ni watu ni wezi wa mifugo, iko hivyo.
What are you hiding from me?
Ni nini na ambacho basi unaficha kutoka kwangu? Lakini alimwambia sasa iko hivyo, manake mimi hakuna kitu kingine, hiyo ndio ilikuwanga kazi.
No, no.
Unaona, hiyo ndio unajua bado hiyo ndio kazi yangu. So hao ni wezi wa mifugo. Haya, safi kabisa. Lakini hakika basi alimdanganya manzi hayo yote. Na nyuma sasa kinao kilipenda Musyoka, Kioko na Mutuku wako heri ya zinyiwizi welele yai kwa ile basement ukipenda Sakura ndio huyu naye. Unaona Sakura jamaa yetu chunga, manake basi upande wa reverse, upande wa reverse, upande wa reverse kuna gaidi na ambaye sasa ako heria. Jamaa yetu chunga, manake sasa upande wa reverse kuna gaidi na ambaye sasa ako heria inadi nakwambia. Maskini jamaa wetu alikamatwa na Sakura, wekwa karatasi oi, kisha pepeto, kisha pepeto namna hiyo, walele yai alipepetwa namna hiyo. Sasa kuja kugundua Sakura amemweza, Sakura anamweza kuipenda wololo yai. Sakura anatumia ukipenda uishiri. Unaona Sakura akamnyonga jamaa wetu, lakini jamaa wetu anakuambia wewe, kumbuka manzi ulikuwa girlfriend wangu, sasa unataka kuniangamiza? Oh, unataka kuniua? Unataka hatia.
赤の真似をしたわね。
Lakini sasa basi alikuja sasa kidogo, aliweza kukuingia yule mdedri, aliweza kukuingilia. Jina lake ni Yoshi. Yoshi, umechelewa sana, kuja ummalizie. Lakini Yoshi alikuja kuwageuka wenzake. Cheki. Yoshi aliwageuka, aliwageuka wenzake. Kwa hivyo Sakura teke.
Kisha akachukua kijiko. Kijiko ya kichwa moja na tano. Kai kai. Akazirai. Manzi akazirai. Jamaa wetu kuamuka. Akaamuka akapata yule Yoshi. Tafadhali, mimi siamini mtu. Akaambiwa mimi ni mtu na ambaye nimekuja nikuokoe. Tafadhali sitaki vita. Unaona? Lakini aliambiwa I don't trust anybody. For now, siamini mtu yeyote. Yoshi, unafanya nini hili zinyizi?
On your side.
I'm on your side.
You know why? I need to get out just like you did.
Ya, nilitamani sana kuweza kutoroka kwenye kikosi cha kimamafia kama venye uliweza kufanya.
You offered to bring me with you. That was my chance and it passed me.
Lakini ukaweza kuniacha wakati ulikuwa unatoroka, uliweza kuniacha wewe. Mimi siamini mtu.
We need to get her.
Ya, nataka tuweze kumwokoa atoke heri zenye za kuwa hai, mara sasa magaidi ni wengi. Na kwa hivyo Yoshi anakuja kumwambia tunafaa kuangamiza wale magaidi wote na ambao sasa ni wane, kisha tukibakia sisi wawili. Mwanzo mimi nimetuma kama command officer, mimi ndiye sasa command officer na
I will not be a part of this.
Na akaambia ya kwamba nakuti mimi siko kivanda yenu. Na kwa hivyo sasa wakabaki sasa kabla namna gani? Aliambia Jack Hiroki, sasa itabidi sasa uweze kuepa na bibi yako. Mwanzo sasa nitakabiliana na hawa wengine sha welela tanzisha hapa hakuna kuvita. Mwanzo sasa Yoshi ni mmoja hatari kubwa waya ya umeme shisha Mutuku Kioko Muchokiai namna gani jo katwa uchunge tena zaidi pia hawa basi ni mafia ukipenda. Jamaa wetu Yoshi chunga sana. Yoshi dungwa. Oh, alidungwa mpaka akaita Jackie. Kiza. Jackie ni kwadhuka. My dear, nataka kuporea ile zinyizi. Mwanzo ukasikia kwamba kuitwa huyu ameitana ni kufa na kufa, na itabidi sasa uweze kutoroka toka heri zinyizo. Wacha ni baka. Asante. Jamaa wetu ukipenda Yoshi ameweza kudungwa kisu kimoja, amedungwa ukipenda kwa matumbo au kaisi anaisi nipita na Mutuku akamwambia namna gani sasa?
Trust me now?
Unaniamini? Akamwambia mimi nakuamini kidogo, kiasi tu, si sana.
Not after you turned your back on your family. You were never my family.
Nyinyi si watu wangu na mtawai niliambua Uko kwenye ukipenda kikosi cha kimafia, hauwezi ukatoroka na uwezi ukakiacha hivyo hivyo.
The only family you could have. You're murderers for you.
Ya, hauwezi ukakiacha namna hiyo. Na kwa hivyo sasa itabidi tuweze kukuangamiza, maanake uliweza kutoroka kwenye kikosi cha kimamafia. Wele na yaye. Asante sana. Ala.
I almost feel sorry for you.
Na kwa hivyo sasa kabaki sana sasa ni kitanzi. Sasa ni kuwapepeta wakiwa wote wawili, Yoshi na Jackie Shasha. Kwanza naye kujaribu kufika heri zinyizi akapata kwamba sasa heri zinyizi hakika basi kunayo nganya. Unaona? Akapata kunayo nganya na akaamua kuweza kutoroka sha. Mutiso. Kioko ndiye huyu. Mutuko kitu gani? Mwelele yaye. Ni kuwapepeta sasa, hakuna huruma. Lela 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 lela. Mutuku pato mateke. Sasa huyu Kioko aligongwa moja ya kichwa. Alipata moja ya kichwa steri namna hii. Namna gani? Ala. Mutuku naye patwa goodies 10 good 9 9 100 101. We. Pato madodi kaf kaf. Unaona?
Goodies na heroes. Bana machezo. Mutuku nayo ikipenda sasa huko anapokea kupokea. Maskini mwenzetu Yoshi alidungwa. Yoshi alidungwa. Msaliti wewe. Msaliti. Alidungwa kisu. Oi, pale kwa bega. Na wewe, na wewe, na wewe, kiana kiana. Mutoroke namna hiyo. Ala. Mwito akacheki, okay. Kaka mazi. Acha tuweze kuepa namna gani mazi. Aha. Akacheki Yoshi akaona kwamba Rekuti Yoshi anavunja damu dizini moja mbaya makusha. Akaamua sasa lazima aweze kumuhembesha ama kwenye safe house. Na mimi nakupenda Jackie. Unanipenda uniangamize? Una shida kwa watu wengine, yani ile upendo wako nayo manzi, hata usijui ni upendo gani. Imagine Sakura anampenda ili aweze kumwangamiza. Wolulu yaye wa shalala makosa tena makosa zaidi wa ashalala. Kwa hivyo sasa alikuja kumuonesha mahali sasa na ambapo sasa wanaweza kujificha. Mwanzo wale magaidi wamehoka mona mona walele yaye. Na pia sasa walikuja kupata manze, pia manze anajua safe house, nyumba ya majificho, lakini anaangalia jamaa wetu, anaona kiaga, lazima ukuje uniambie ukweli. Unaona, lazima ukuje uniambie ukweli, manake sasa mimi lazima uniambie ukweli.
Yoshi.
Mwanzo itakuwaje mtu unapigana namna hiyo? Unasema wewe kazi yako ilikuwaga ya kuuza ng'ombe na kuchinja mbuzi. Ehe.
I want to keep you and Maddie out of this.
Well, I'm in this. So just tell me the truth.
Tell me the truth. Niambie ukweli.
The reason for the moving, why they're here.
Yeah, the reason of moving.
It all from you.
Well, your reason better be good.
Ilikuwaga hitu.
Hiding in the attic of my own damn house. From God knows who.
Itakuwaje sasa unasema tuweze kuepa tena?
I don't even know.
Itakuwaje kila unajua kwamba ripoti hii sasa imekuwa mara 1000 kuepa ama basi kuama. Wacha nikuambie ukweli, hao wanakuwaga wezi wao ng'ombe. Lakini aliona acha tu aweze kumwambia ukweli. Aliamua kumwambia ukweli sasa. Acha basi nikwambie ukweli.
My father sold me as
Ya, babangu aliweza kuniuza nikiwa mtoto mdogo.
I was taken from my family.
Ya, akaweza kunitenganisha na familia yangu.
I was forced to do things you could never imagine anyone.
Ya, nimekuwa nikifanya vitu mbalimbali ambazo wewe hauwezi ukaheta kuweza kuifikiria. Mwanzo sasa tumekuwa hakika basi watoto wengi wenye sasa waliweza kuuzwa tukitumiwa kama basi ukipenda watu wa kugeuza serikali, watu na ambao sasa wanatuma mission mbalimbali ama za kuweza kuwasaidia waasi na kadhalika, kuwa wanasiasa na watu wengine. Kwa hivyo sasa hiyo ndo kazi ambayo sasa huwa tunafanya.
Organization.
Unaona, hiyo ndo sasa kazi na ambayo sasa nimekuwa nikifanya, na mimi nimeangamiza watu wengi tena zaidi. Aha, na kwa hivyo unafaa kujua haya mambo yote kabisa basi. Yaani unataka kuniambia umeweza kuwa ukiangamiza watu? Nikamwambia hata si mmoja, si wawili, si watatu, lakini nikikwambia ukweli wamefika watu takriban 20,000.
Necessary.
Wacha nimwambie hawa wameweza kuangamizwa ni wachache.
There's an
Mimi nimeweza kuangamiza wengi zaidi yake.
But Hiroki couldn't. He ran away.
Hiroki? Who are you?
Wewe ni nani?
That's not me.
Things don't happen like this. You can't have a happy family one day and then the next find out that everything you have come to know and trust is a lie.
Lakini Manzi anakasirika tena zaidi. Mwanzo chochote ambacho basi aliweza kupata aliambiwa wangu uongo na kufahamishwa kwamba na kwa eti anakuaga ni mtu wa kuuza ng'ombe, lakini kupata kwamba kwa sasa anakuaga ni mafia.
Ukipenda.
I was afraid to tell you.
You're a liar.
Niliogopa kukuambia. Lakini manzi alikuja kuambia namna gani? Itabidi sasa uweze kutulia, manake sasa mkiendelea kupiga makelele yenu hapa bishi, magaidi wataja kutusikia na kisha na maana watakuja kutafuta na kuweza kutuangamiza. Manzi akiangai.
Who are you?
Pia wewe ni nani?
We were in training together.
Yeah, tulipatiwa training pamoja, tulikula jada ni jada pamoja, tulienda mission pamoja. Kwa hivyo tunajuana zaidi na bwanako. Ala.
You have to believe me. I never meant to hurt you.
Sikutaka uweze kujua haya mambo yote.
Why now?
Na kwa hivyo sasa alikuja kumwambia Yoshi, lakini Yoshi alikuja kumwambia
Time to track you down, Hiroki.
kwa sababu mimi nimeweza kutuma kama command officer, na mimi ndio sasa, mimi tu ndiye mkubwa wa hawa ukipenda wenzetu na ambao tumeliweza kutuma mission tuweze kuja kukuangamiza. Mimi nataka tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kuangamiza wale magaidi wengine wote ambao sasa wamekuwa wane.
Behind you.
Unaona? Tuweze kuangamiza wote.
Look around you.
Tukiweza kuangamiza,
Because your past isn't letting up.
mimi pesa yote nitakuja kuitisha, ambapo tukiweza kuangamiza, kumbuka hakuna mtu ambaye sasa atakuja kutoa kufuata, manake sasa pesa nitakuwa nikiitisha za kuweza kusema kwamba nakuti bado tunakutafuta.
Courage, Stan.
Na kumbuka mafia anaweza tumwa
And now we need to find a way out of here.
hata kama ni miaka 20 bado akiwa kwenye mission yake.
And there's four of them.
Lazima mafia aweze kutekeleza mission. Kwa hivyo hata sisi ningependa sana sana tuweze kuangamiza wale wengine, tuweze kubaki sisi wawili, kisha na maana nitazidi kuitisha pesa, pesa na ambayo tutazidi kuhakika basi tunafanya kazi nayo.
You follow with Lisa and we get the hell out of here.
Halala, yeye aliamini maneno yake ukipenda Yoshi. Aya, sasa jamaa yetu sasa aliamua sasa kuchomoka aweze kwenda kutafuta ukipenda masira ya kuweza kukabiliana na wale magaidi. Asante maridadi. Aliamua kuchomoka sasa aweze kutafuta maslahi ya kuweza kuangamiza wale magaidi, manake sasa magaidi wameweza kuwakalia tena zaidi. Ala, ina maana sasa basi aweze kuamuka tu. Aha, mdogo mdogo, wala la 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 la, safi kabisa. Alikuja kutafuta maslahi sasa kupata hata kata kaa katikita namna gani, safi kabisa. Akona spana kututura kashumani kwa muone misumari na kumbia kila kitu, msumeno na kidhalika. Lakini sasa kwa mlango kuna gaidi na ambaye amefikia, kuna gaidi na ambaye sasa ameweza kufikia. Sasa Maza aliuliza Yoshi, tutazidi kuepa, tutazidi kuepa kwa sababu tunafuatwa?
That's what I used to think.
What?
When I was taken, I was...
Ya, wakati na ambapo pesa niweza kuchukuliwa,
That was the last time I saw my family, my parents.
Ilikuwa wakati wa mwisho kuweza kuona familia yangu.
Conditioned me to be a killer, collect their payments, punish their deserving.
Mwanzo sisi tuliuzwa na tukaweza kununuliwa na kikosi cha kimamafia.
One of
Welele yaye.
the only thing probably that's allowed me to arrive where I am now was your husband. His friendship was
Na akamwambia sasa bwanako alikuwa ni mtu ambaye sasa tuliweza kufanya kazi pamoja, alikuwa ni rafiki yangu pia.
Your husband.
Unaona?
Lakini sasa Musyoka ndiye huyu. Musyoka ako area zinyizi. Unaona? Musyoka ndiye huyu na akapata na jamaa wetu kipenda. Sasa jamaa wetu akajua kwamba na kwati yamejua kwamba na kwati the only way to go out of this kupenda is the linked group, lazima aweze kuangamiza kile kikosi. Na hivyo sasa akajua kwamba ni kuti Musyoka utapenda shasha Musyoka namna moja na ambayo sasa mimi nataka niweze kuchomoka kwenye hichi kikosi, lazima sasa niweze kukuangamiza na kutoka kwenye hichi kikosi, lazima sasa niweze kukuangamiza namna hii. Cheki maneno jamaa yetu akacheki akaona hapa kuna daga. Yes. Kwanza daga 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 pato alipatwa family. Oi, arugite no uru kisha na maana mahada ambapo ngai waduka umetuga wapi? Kisha na maana akamwahidi akamwambia, sasa sikiza, nataka nikukate mkono na niweze kukuua steri ingine maridadi, unaona, kwa sababu ya kuweza kunitafuta, nataka nikukate mkono uvunje damu mpaka kifo chako. Kamata vizuri, shika, shika, shika. Akakata, unaona, alikata mkono wako ukipenda Musyoka. Acheki rutikana kabisa. Basi Yoshi alikuja kumwamsha ukipenda Lisa.
Wait all this time.
Lisa aliuliza,
Been doing this your whole life.
Tutazidi kuepa ili tusiweze kuangamizwa.
It's difficult. Impossible once you're in. There is no getting out.
There is no kick out.
What your husband has accomplished, no one else has ever done before.
But there will be more after us.
Lakini Yoshi alimwambia namna gani?
So that's how it is. You spend the rest of your life hiding.
Unaona?
There are worse things than running.
Yeah, there are worse things than money. Ina maana hakika basi heri kuepa kuliko kuuawa. Heri kuepa kuliko kuuawa. Manake sasa ukiweza kuporia heri ya zinyizi utaja kuangamizwa. Naye Yoshi wakati sasa nakuja kujongelea namna hiyo, walikuja kupatana na Mutuku. Woi. Mutuku ako heria zenye wizi. Mutuku kimwana cha Mukamba ako heria zenye wizi. Mutuku kimwana cha Mukamba ako heria zenye wizi. Na akamwanza jamaa wetu Yoshi. Wolele yaye. Yoshi, Yoshi, Yoshi namna gani? Yoshi chunga. Mwanzo Mutuku ako heria na amekuja na moto sana. Mwelele yaye. Amekuja na mioto. Kisha pato madondi. Washalala. Mutuku. Mutuku. Siku unanifuata. Mutuku unanifuata. Maskini tupo. Elewa kuna injuries. Sasa Sakura akasikia kwamba kwa upande wa ndani kuna mapigano inaendelea, akaamua sasa kujongelea ndani. Sha. Sakura na Kioko wako ndani. Acha sasa ukipenda Kioko apate mwenzake ni kuangamizwa. Alijamu. Kioko, usiokai best ya Mukamba. Kibeti kia Mukamba kioza kimeachwa na nani? Ikakuwa namna hiyo mwanzo. Sasa Kioko amejamu, amepata Musyoka ni kuangamizwa, ameangamizwa. Maskini naye Yoshi alipata moja akani mahitu kipenda. Woi, adhokete. Manze patana na Sakura. Unaenda wapi? Wacha nikwambie. Mimi nataka nikwambie kitu. Nako alikuwaga boyfriend yangu nyakati zile zilikuwaga upande wa Japan, na kwa hivyo sasa inabidi sasa niweze kukuangamiza. Unaona? Kioko anamwambia lazima nikudhinze. Unaona? Anamwambia lazima niweze kukatakata. Banake aliweza kufika. Ai, wewe Kioko, I promise you, lazima nitatenganisha kichwa chako na mwili. Kioko hii.
I promise you I'm gonna uproot your head. Bas, sawa sawa. Kioko, nishaku promise kwamba nakweti lazima nitakuja kukata kichwa chako. So umenizoea sana sana. Naye sasa jamaa wetu anataka kumfungia manzi, lakini hakika basi naye manzi ndani pale na kumbe namna gani? Bash. Jaribu na kumfungia manzi namna gani juu. Manzi, kaa ndani, kaa ndani, utafanya nimalizwe. Oi, kusha. Cheki maneno. Manzi piga nduru namna gani, mtamnimalizia bwana. Kitu gani jo? Alifaulu kwamba na sasa alifaulu kuweza kumfungia ukipenda bibi yake. Unaona? Alifaulu shesha. Bash. Kabaki sasa kule upande wa nje sasa ni kitanzi mwanzo. Hakika hakuna lingine. Jamaa wetu sasa ni kukabiliana na wale magaidi akina Sakura na Kioko. Walele yaye. Ashalala. Right. Safi kabisa. Manzi anakumbuka basi walivyokuwa anaishi kwa furaha hakika. Olele yai. Wenye walikuwa wanacheza na mtoto wake. Olele yai. Lakini sasa furaha imebadilika sasa ikawa ni kilio. Makosa tena makosa zaidi. Washalala. Unaona? Kumekuwa sasa ni kubaya tena zaidi. Tena kumeharibika. Maskini jamaa wetu amepelekwa mbaya makosha. Sakura na ukipenda Kioko. Wacha sasa jamaa wetu aone kwamba Rikoti Kioko ameweza kuja sasa kumfungulia ukipenda manzi yake. Mulele yai. Akamunyonga sasa ukipenda Lisa. Pato moja ukipenda Sakura. Kioko, nilikupromisa kwamba nakuti nitakukata kichwa, nitatenganisha kichwa chako na mwili. Yoshi upande mwingine, maskini wa Mungu Yoshi, Yoshi, Yoshi na ukipenda Motoko. Jamaa hicho sasa ameacha upande wa chini na akona yuru kipenda Sakura. Sakura anamwambia wewe, kubali tu niweze kukuangamiza, kubali nikuangamize manake nakupenda, kubali tu nikuangamize manake nakupenda. Mbio mbio, maskini wa Mungu, welele yai, jamaa wetu pato teke. Oi. Kioko ndio huyu. Pata sasa ukipenda sasa akaachilia ukipenda swadi. Akamwambia sasa, sikiza, lazima sasa nikuangamize. Masikini aliwekwa ndani ya singa, manzi ndani ya singa, unaona, aliwekwa ndani ya singa. Mwanzo anataka kumwangamiza welelea jamaa wetu anaonyeshwa gaagabu te, unaona, anaonyeshwa gaagabu te ukipenda welele yaye, cheki maneno. Woi. Yoshi. Yoshi anajaribu yake ya kutosha maskini wa Mungu, lakini gai hapa ni kunoma zaidi ya mbele. Vunja mkono. Na akatafuta weak point. Alitafuta weak point na akaamua sasa kuwekelea madondi. Why? Atiria mimi. Kavari utaachana na mimi. Na bado ni kitanzi, bado ni kitanzi. Jamaa wetu Yoshi ng'ang'ana tena zaidi sasa kukabiliana na yule mgaidi. Pato mateke. Motoko Motoko. Masikini jamaa wetu Yoshi, Yoshi chunga. Washalala. Bado ni mamafia ukipenda. Yoshi, pato mateke maskini wa Mungu. Pato moja toka nje. Ala. We. Naye Sakura anakuja kumwangalia jamaa wetu mbaya ya makosha. Sasa Sakura alipata kamba akamunyonga jamaa wetu. Woi. Alimunyonga jamaa wetu. Alimunyonga jamaa wetu namna hiyo. Alimuang, unaona? Alimunyonga. Mwanzo anataka kuja kumwangamiza. So unajua kwamba nakuti ninakuwa nakupenda. Oi, manzi wetu Lisa.
Lisa, Lisa, Lisa. Jamaa yetu naye kumbe sasa Kioko anakuwaka na sura mbaya. Kutoroa mask, manzi akaona sura yake Kioko. Kai, unafanana kama nguruwe mwitu. Na Kioko apendagi kuonekana sura yake. Sasa akajamu, akachukua manzi na kumuweka ndani ya sink na akafungulia maji. Jamaa wetu naye akasikia kwamba na sasa bibi yake anapiga mayowe. Unaona? Bibi yake sasa ni kuja kutambarizwa anatambarizwa. Bibi yake ni kutambarizwa anatambarizwa. Na kwa hivyo sasa baada ya kuwekwa pale kwa sink, ikafunguliwa maji sasa ili aweze kufa polepole. Unaona? Akafunguliwa maji ili aweze kufa polepole shisha. Na akamnyonga, amemnyonga tayari. Molele yaye, Yoshi naye, Yoshi na Gahidi. Unaona? Yoshi na Yuri kupenda mutuku. Mimi hapa kuna kitu cha kuweza kushidia Pato Madoni. Yes, makosa. Asante sana. Jamaa wetu,
思い出す。
mimi nakupenda ndio maana sitaki kukua, lakini lazima nikuue. I'm on a mission.
あの時は約束してくれたわよ。
Niko kwa mission. Hii mission nafanya. Manzi piga nduru. Ah, makosha. Jamaa wetu kusikia nduru ya bibi yake alijamu. Sakura kando. Sakura kando. Kisha na maana akaambia sasa Sakura, hacho hapo kiasi. Hacha nishughulikie Kioko. Wacha nishughulikie Kioko. Huku Kioko amemnyonga manzi na maskini wa Mungu, manzi amezirai. Manzi amezirai. Manzi amezirai, sasa ni kufa anadedi anadedi. Kioko. Kioko. Kioko tapenda. Basi baada ya kuweza kumfungia ukipenda Kioko nje, alikuja kuangalia namna hiyo. Walele yai alikuja kuangalia namna hiyo, akapata oi, Lisa, Lisa mpenzi wangu, Lisa mpenzi wangu, why now? Mbona unataka kuniacha? Mbona unataka kuniacha? Unaniacha nikane nani? Lisa, usijaribu kwenda. Maga ni kudhuka. Alimgonga. Alimgonga manzi na hakika basi manzi akaweza kuhakika basi ako huwai. Unaona? Aligongwa sasa uhai ukarudi. Asante sana maridadi namna hiyo. Sasa basi ikawa namna hiyo. Sasa akaweza kumwamusha kunaye Sakura ndio huyu, akapata Kioko maga ili imepigwa kama jeshi ya Buroti. Bash, jamaa wetu naye akajama shisha, akaambia sasa manzi, itabidi uwepe epa. Sasa wewe Kioko, lazima niweze kukata kichwa chako shesha. Kioko, I promised you nitakata kichwa chako, na sasa muda umefika ndio huu shesha. Sakura sasa kucheki kwamba ni kuti sasa jamaa wetu amejamu, aliona sasa heri tu sasa aweze kuepa. Unaona? Sakura alikuja kuepa. Sakura alikuja kumwacha Kioko.
Killing me make you happy? それで満足するのか？
Sakura akamwambia, seeing your face, nataka nione venye unakasirikanga nikiweza kuangamiza bibi yako Kioko. Na unakuja Kioko. Kioko, Kioko, I promised you nitakuja kutenganisha kichwa na mwili. Unaona? Maskini akapata kwamba na kweti gari ndio hili, lakini sasa haiwezi kumsaidia, imetiwa panja, mawaya imeweza kutenganishwa, na kwa hivyo sasa haiwezi msaidia hata kidogo. Wala yai, maskini wa Mungu, gari limeweza kuja Kioko. Nilikuwa Hidi nitakuja kukata kichwa. Nikakuahidi kwamba nakuti nitakukata kichwa na kwamba nakuati sasa muda wa kukata kichwa umefika. Kioko, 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 nimekuahidi kwamba nakuti nitakukata kichwa na sasa kitenganishi kiko hapa, akiko mbali, kitenganishi kiko hapa. Kioko, nilikuahidi kwamba nitakutenganisha kichwa ndicho hicho. Kioko ngagwa nakwa, oi, nimekufa hivyo. Chiko sio, chiko sio. Haya, safi sana. Jamaa wetu alikuja kupatana na Mutuku. Oi. Kucheki kando basi akaona kwamba nakuti hakika Yoshi amededishwa. Makosa. Alipata Yoshi ni kudedishwa, amededishwa. Yeye aliona kama ni kweti Yoshi ameweza kudedishwa. Unaona?
Friday, do you remember?
Aliona Yoshi ameweza kudedishwa na kwa hivyo sasa akaona Mutuku ni wewe umeweza kusababisha kile kitendo. Na kwa hiyo sababu pia mimi nitakuja kukuangamiza. Tumegoja nini? Aha, ikabaki sasa tena ni kitanzi maskini wa Mungu. Kitanzi.
I had known for a long time you were not like us.
Mutuku akamwambia, nataka nikuangamize ili nikirudi niweze kuongezwa hapa beshi mamlaka. Maana sasa wewe ulikuwaga mkubwa wetu, ulikuwaga mkubwa wetu, na ni lazima sasa niweze kukuangamiza ili nikifika huko niweze kuongezwa mamlaka. Unaona? Kumbuka sasa anafahamishwa kwamba kwati alikuwaga lieutenant. Unaona? Alikuwaga lieutenant na kwa hivyo sasa anataka akifikishwa huko awe sasa ati ameongezwa mamlaka. Mwanzo mwetu alikuwa lieutenant upande huko. La. Sasa naye anapokea amekatwa. Sasa alifanya makosa kumuonesha jamaa wetu kuumana. Yeye aliumwa sikio live and direct. Akakatwa, ndio hiyo. Cheki. Sikio sha. Hiyo imekatwa. Ya, unacheza na nani? Kisha dungwa visu kutambarizwa. Asante sana. Alitambarizwa namna hiyo. Sasa basi kufika pale kwa gari basi akapata kwamba na hakika basi akapata bibi yake hayuko tayari, na akajua kwamba kwa bibi yake tu ako karibu. Manzi alikuja naye.
ヒロシ、こいつのために裏切ったの？
Huyu ndio alifanya uweze kuniacha?
心配しな
Huyu ndio sasa aliweza kufanya uniache? Alimwambia ndio.
こんな女のために日本の家族を裏切るなんて。
Yaani ukatuacha na sasa hadi uko na mtoto.
あんたはバカよ。
Family. None of you!
それじゃあ誰なの？こいつ。
Akamwambia sasa, tafadhali tafadhali usije kumguza manzi, nichukueni mimi, nichukue mimi niwachane na manzi mwanzo.
二度と普通の世界に限っては違うわ。
You're wrong!
Hakika utakuwa umefanya kitu cha maana tena zaidi ukimwachilia, lakini ukija hati kwamba na kuti sasa
いるの？
umeweza kumwangamiza akiagai, utakuja kufanya one very big mistake.
相方は
You just assume that because you have nothing else to live for.
Jamaa aliangalia manzi na kumwambia namna gani?
But I do.
Bado unampenda? Akasema ndio. Manzi alipachikwa kisu kwa mgongo. Lisa, Lisa dongwa mgongo namna hiyo. Sasa jambo na ambalo sasa liweza kumfanya jamaa wetu agoroke, jamaa wetu aliweza kugoroka sasa nye natweka kimoda, anapigwa lakini hahisi uchungu. Unaona, anapigwa lakini hahisi uchungu wowote ule. Mwanzo amejam kimorino welele yaye, amejam kimorino. Ina maana sasa wewe ukipenda sasa ati Sakura, eh? Sakura. Lakini kucheki bibi yake akaona kwamba nikati bibi yake hangali bado uhai, chenye anahitaji ni usaidizi wa dharura.
Chenye anahitaji ni usaidizi wa dharura basi, na kwa hivyo hakika basi aliamuka nie yangamanya gudhaone piga piga mtu sha mazi alipepetwa madondi. Cheki maneno, wewe jichoshe bash kamata wewe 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 kamanze manze manze utakuja kupenda. Kisha kichwa kikaviru kikakuja mbele reverse namna hiyo, kichwa kikakuja mbele na mbele reverse. Asante. Kisha na maana akakuja kuangalia kupenda bibi yake na kuweza kumchukua namna hiyo. Baada ya kuweza kumchukua namna hiyo, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, alright. Sasa basi walikuja kuangalia yule mwili na ambao sasa alikuwaga ameuona, akapata kwamba rokoti huyo alikuwaga ni Mr. Karigani. Unaona, Karigani aliweza kuangamizwa kidogo, akasikia mtoto wake anaitana daddy.
Please, Lisa! Look at me! Look at me! Daddy! Look! Hey! Okay. Okay.
Akamwambia wewe tulia heri zinyizi, wacha niendie mtoto wetu, wacha nimwendee shisha. Oi. Sasa itakuwaje sasa Mr. Karigani aliweza kuangamizwa na mtoto akatekwa nyara. Medi, mtoto ndio huyo. Akona nani? Yoshi. Yoshi?
You look surprised, Hiroki.
Ume
Cost me a few scars.
Atiki.
Man's got to pay his dues to get ahead.
You lying son of a bitch.
You should have a word with your wife about lying.
Itakuwaje? Yoshi, tafadhali achilia mtoto wangu aende.
Status, rank.
Lakini alimwambia mimi lazima ni kuangamiza, manake mimi mission yangu ilikuwa tu hizi kunisaidia niweze kuangamiza wale wengine, ili nikirudi niweze kuwa lieutenant.
Right.
Niongezwe mamlaka, nitakuwa nikiketi tu na kula nikiketi. Nitakuwa hakika basi kazi yangu tu ni kucommand mtu afanye kazi, unaona? Sitakuwa nikifanya kazi, na ndio maana nimeweza kufanya hiyo lolote ili tu niweze kupata kwamba kweti umeweza kunisaidia kuangamiza wale wengine,
Weak, hopeless,
na wewe ukaweza kuniamini na tukaweza kuangamiza wale wengine.
Save. Was a
Ululu yaye.
An individual who lasts to the end. This world is cold, harsh, unforgiving. You have to take your chance and make your place. That's what was given us when we were taken, a chance.
Leave my family out of this. They've done nothing wrong.
Ya, hakuna kitu na ambacho basi kinafanyikanga hairi hizo. Tafadhali usimwangamize mtoto wangu.
Yoshi, please.
Yoshi, tafadhali usiweze kuangamiza mtoto wangu.
Listen, we'll do something. We'll disappear. You'll never have to see us again.
Ya, wewe nenda uanzishe maisha yako.
It's not that easy. It's not that simple. You can't run away all the time.
Then take me. They want
Ya, basi basi nichukue kuliko heza kuweza kwenda na mtoto wangu.
me, not her.
Usimwangamize mtoto wangu, manake sasa ukimwangamiza mambo yatakuwa mabaya tena zaidi. Wala la ya. Alikuja kumwambia namna hiyo na akajua kwamba na kwa hakika hakuna haja aweze kuangamiziwa mtoto. Hakika hata Yoshi, wewe ni binadamu, wewe ni binadamu. Sasa utakuja kuangamiza mtoto wa kazi gani?
Your place, family.
Oi.
Yes.
Yes, safi kabisa.
Yes.
Alifurahia.
You can have.
Tafadhali Yoshi, nitakusaidia.
I'll help you.
What could a life here offer that all the power back home couldn't?
Everything.
Your freedom.
I will offer you a freedom.
They can't tell us how to live. They can't tell you who you are, Yoshi.
Wakuna hapa pisha, hakuna mtu na ambaye sasa atakuja kukwambia wewe ni nani. Hakuna mtu na ambaye sasa atakuja kukwambia wewe ni nani, na kwa hivyo sasa mimi tu ndo mimi naweza kukwambia. Hivyo sasa basi aliamini Yoshi ameweza kumwachilia, lakini Yoshi alikuja kumwangalia ukipenda jamaa yetu, lakini kwamba alikuwa sasa akamwekelea daga maskini wa Mungu. Jamaa wetu aliwekelewa daga na kisha na maana akaweza kumnyenyua juu juu akamnyonga. Ndoi. Yeah, I'm sorry, lazima nifanye mission yangu, lazima nikuangamize mwanzo. Mission is the king. Alala lala. Alimwambia mission is the king, kwa hivyo sasa lazima niweze kukuangamiza. Ni alimwambia kama
I'm going to kill you.
nitakufa nikisaidia familia yangu, nikiprotect familia yangu, basi wacha iwe. Hapa bishinama nikicheki naona picha letu The Broken Path, The Broken Path. Iko hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama Shisha. Broken Path, kipindi ni cha Lala Salama. Babash. Yoshi, sasa itabidi sasa hata wewe umehuka muno muno, lazima sasa na niweze kukufunza namna kuishi na binadamu. Yoshi, Yoshi namna gani jo? Yoshi, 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 nitakugonga uache kuitwa Yoshi, uanze kuitwa Moshi Gitashura. Bash. Yoshi chomoa masilaha sasa. Yoshi unachomolea nani masilaha? Unachomolea nani masilaha? Unachomolea nani masilaha? Masilaha ya kizi gani? Wewe utakuja kupenda. Makusha. Jamaa wetu amepepetwa mkono, maskini wa Mungu, na ako na ma-injuries mbaya mbovu hapa bishi kung'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana. Yetsa maridadi puzi tina puzi kibisha. Asanta wewe Yoshi. Jamaa huja silaha nakwambia namna gani? Chunga jamaa wetu, nakwambia sasa itabidi sasa ujitetee kabisa. Mwanzo Yoshi ako na nia mbaya kwako malenzi. Yoshi anataka kukuangamiza na Yoshi ni waya ya umeme. Oi, jamaa wetu wekelewa ya kichwa. Kai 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 kai. Yeah. Akahisi kitefutefu. Akacheki akaona mkono wake kuna damu kwa macho, kisha na maana Yoshi pokea poto mateke. Asante wega. Na wewe pokea. Songa tena zaidi. Mwanzo sasa Yoshi pia yeye ni mudagara. Maskini pato za mbavu. Oi, anafinywa kidonda. Pato modhoko. Ni kiana kiki. Chunga sweep. Kisha chunga mateke. Jamaa yetu chunga. So Yoshi ako na nia mbaya kwako kipenda. We. Anajaribu kutoa mateke, lakini akionyesha Yoshi mateke anakusia. We. Yoshi amemwamulia kwamba Dakota anamwangamiza leo hii. Maskini jamaa wetu akategwa atia astandabaya safi kibisha washalala pato moja. Jamaa wetu chunga mane kisha drop it. Soma drop kick. Soma drop kick. Jamaa wetu alipokea. Oi, jamaa wetu chunga kuvunjwa mguu. Atia atia. Na wewe pato madodi kisha vunja mkono. Anajaribu sasa kuvunja ule mkono sha. Ala. Asante sana. Jamaa wetu sasa aliinuliwa, woi, jamaa wetu inuliwa, woi. Akagongeshwa chini. Oh, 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 oh. Ai, ngongo ni gwaria, ngongo hii. Atia atia. Ushalala. Jamaa wetu akichekea anaona kikagi. Pato sweep. Oi. Jamaa wetu ako chini. Maskini wa Mungu.
Jamaa wetu sasa alinyongwa mbele ya mtoto wake. Daddy, unakufa, aliambia mtoto wake, kumbuka venye niliweza kukwambia, kumbuka venye niliweza kukwambia, close your eyes. Wakati ambapo bishuku umepatana na shida, unafunga tu macho yako. Ukifunga macho yako unapata shida imeweza kuondoka. Kaiwe itakuwaje unaninyonga mbele ya mtoto yangu? Huh? Ai, kitu kibaya sana. Sasa basi jamaa wetu amemwambia kika, once a mafia always a mafia. Okay, see. Utajua nimekasirika sha. Atia. Rimani ni kama umeanza kuchange. Si kuchange. Ni venye sasa hata wewe umehuka muno muno. Asanta. Ni kuna venye sasa umeweza kukaa muno muno. Pakia madondi. Shinji maneno. Ala, hakuna lingine wewe. Pokea mingi mingi sasa. Kisha akaletwa pale mlangoni. Kisha kongwa namna hiyo. Yoshi vunjwa mkono, kisha vunjwa mguu, cheki maneno, vunjwa mguu, steli steli steli, makusha, kisha teke teke ya haigoro na gari koko, akapigwa moja. Ai, na nimekufa. Lakini je, amekufa? Safi kabisa pale. Sasa ni kuweza kuja kumfungua yule mtoto wake ukipenda. Mtoto wake kuja kufunga macho, alipata mambo iko sorted kabisa, mambo iko sawa tena zaidi. Maana alikuja kumchukua mtoto mwanzo, ya mtoto funga macho.
Open your eyes, man.
Open your eyes, babe. Aha, safi kabisa. Kuja kumfungua pale kamba sasa ni kuweza sasa kuweza kumchukua mtoto wake. Kidadi na umeumia uso. Dadi, wewe kazi yako ni kunyongwa. Lakini baada ya kumweza kumshika kupenda mtoto wake namna hiyo, gaidi alirudi. Unaona? Daddy! Akanyongwa. Alinyongwa stili kama hiyo. Sasa akiweza kumwachilia manzi ama akiweza kuachilia mtoto, mtoto wake atakuwa ni kwisha. Chini kuna vyuma. Kwa hivyo ni yeye tu agoje auawe bado akiwa amemshikilia mtoto wake. Lakini Yoshi alidungwa. Alidungwa stili namna hiyo. Alidungwa stili namna hiyo na bibi yake ukipenda Jackie. Unaona? Lisa alirudi na kumdunga ukipenda yule nogo. Bash. Alimdunga stili kama hiyo mwanzo. Ai, itakuwaje umekuja kusumbua watu namna hiyo? Na mimi sitakuacha. Mimi sitakuacha. Kwa hivyo hapa bishi, baada ya kuweza kumtambulisha namna hiyo, aliamua kuja kumchukua kupenda familia yake. Aliamua sasa kuweza kuchomoka area zenyewe hizo, watafuta mahali pengine. Lolo yaye. Haya, safi kabisa. Nakumbuka sasa, baada tu ya kuweza kutazama hapa bishi, kuna segment ya shama kwa kupenda section ya shootout. Asante sana basi mpenzi mtazamaji, namna hiyo safi kabisa. Basi waliondoka namna hiyo kwa bishi, nami nikicheki naona hita letu Broken Path dakika za mwisho mwisho. Otherwise tuingie kwenye section ya shootout. Yuja Yuja, Morning Star, Ben Greenwood, Da Naza, Bago Bango, Kamwana Kamwana, Peter Mutunga, Valerie Chebeta, Bosire Kibagi, Siphon Pirate, Dynax Dynax, Eunice Kimwele, Odhiambo Kitafina, Nicholas Kimeu, Bernard Kivash Kipipi, Gift Amani, Ali Wakutunza, Jaira Shaki, Mike Nyarendo, Rashford Mwasha, Junior Mkali Wao, Linux Baraza, John Maina, Lisa Thomas, Juda MCA, Kevin Mowa Ministry, asante sana. Asante tena maridadi zaidi. Kumbuka basi hakuna lingine, watu wote ambao sasa wako kwenye hii section ya shootout lazima niweze kuwapitia. Olimolel El Steve, Josie Josie, Kintesh, Junior Chalo, Devil Mwangi, Steven Alada, Siela, Abrel Disana, Meya Jared Rijigai, Prosper Mwendo, Polycarp Musyoki, Rosrina Mugeshi, Pacheda Pashida, Pesta Boyskel Spoiler. Oya, safi safi, haina noma. Basi hakika basi, hakika basi, hakika basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Prosper Bwedo anasema hakika basi wacha imokjo. Devil Mwangi alisema kwamba anakweti ikwachi kama barabara zaidi hapa bishi nami nikicheki hakuna lingine. Hakika basi ukitaka kupata na kupenda kama Skiza tu, unaenda pale kwa simu yako, hakika basi andika neno Skiza, weka 6621511 kama code, kisha uweze kutuma kwa 811 kupata sandiko kunikumbuka kama Skiza tune yako. Unaenda pale kwa simu yako tena pale, andika neno Skiza, weka code 6621677, kisha uweze kutuma kwa nambari 811. Na hivyo basi utakuwa umefanya kitu cha maana tena zaidi. Wako bishi ni watu kwa top Rangin DJ Rangin Kana. Asanteni sana kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. Shukran sana hapa bishi. Kumbukeni basi kuna lingine, watu wote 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 na hakika basi wanazipokea hizi movie. Kumbuka sasa movie utakuwa ukizipokea kupitia kwa mtandao wa Telegram channel. Asanteni sana kwa kuipenda na kufurahia movie yetu dadi. DJ Khan Original.